Ni Marisela Nkui Mugambi, mimi ni mkaaji wa Mwangaza. Gavana ni kiongozi yetu ambaye tulimchagua na kura na anatufanyia kazi, lakini ni furugu, kulikuwa na siasa, mgogorogano mingi, siasa mingi. Gavana alikuwa amewekewa, lakini kwa saa hii kwa sababu imeisha, kumetulia, saa hii tunaongojea maendeleo ya gavana na amefanya mengi. Kwa hivyo tunasema Gavana Guyo ni tuta. Gavana Guyo ni tu tuta. Kwa hivyo ninaambia Mheshimiwa Kiambi, naambia gavana wasibabaishwe, wasitishwe, kwa sababu wakati wa siasa hujafika. Na wakati ya siasa ikifika, hawa wanaongea, mtakutana na wao kwa debe, kila mtu akisema vile amefanyia wananchi.
Gavana yetu naye alikuwa amevurugwa sana na watu, lakini kwa saa hii tuko na yeye na ametuahidi atatufanyia kazi ile yenye amekuwa amesema atatufanyia. Gavana wetu ni tu. Kwa hivyo wananchi ya Wabera Ward nawaambia kwamba msoso ambaye ilikuwa kaunti imeisha saa hii, sasa saa hii ni wakati wa maendeleo. Kwa hivyo yule ako na mchoso yake akisema gavana hatafanya kazi, gavana atafanya kazi. Gavana ni tu, Kiambi ni tu.
Gavana, sisi tunakushukuru sana. Kulikuwa na mvurugano kidogo kwa kaunti hapa kwa kaunti yetu, lakini kwa sasa hivi mmetulia. Kuja tufanyieni maendeleo ili tukisonga 2027 tusonge sisi wote na Kiambi pamoja, tukisema wote ni tu. Tukisema wote ni tu.
Kiomba gavana wetu, tunajua umetutendea mengi. Ulianza kututendea mengi, mkorokoro ikakuja, ikawa ni vita, huwezi kubaliwa uketi kwa kitu useme kitu, ikakuwa ni vita, ikawa mfurugano, mambo mengi yakaharibika. Hata hii kaunti ukahama ukaenda Karibatula ama ni wapi? Hiyo yote ni mzozo ya kuharibu pesa, lakini tunaomba kitu moja tu gavana. Tunakupenda, umetutendea mengi. Mwangaza tunajua umetushika bamba kwa baba, umetupigania hata katika vita ile tulikuwa tunakimbizwa na kulia. Umeng'eng'ana na kesi mpaka ikaisha. Yale yamebaki baba, shikilia MCA. MCA walichaguliwa na wananchi na wanahitaji mfuko kutoka kwako. Sasa juu sasa umetulia na vita hakuna, ng'eng'ana uwapee kila mtu akiba ya kiwango yake ile inatakikana, ndio wakuye mashinani wafanyie wananchi kazi, juu tunaenda wakati mwingine wa siasa. Ikifika hiyo wakati wakiulizwa na wananchi swali wapate kitu ya kusema. Kuna barabara zinasumbua watu hapa, hata jana kuna ngari ilikuwa ikuwa inajua hii barabara inapitia wapi, kupita hiyo ngari ikakimbia ikaanguka, watu karibu wakufia kwa hiyo barabara ya kutoka Jesus Winner ilikuwa kufurutwa na trakta. Gavana wetu tunakuomba, tunakupenda, tunakushika mkono. Sasa tuko na wewe mbamba kwa mbamba. Sasa saa hii tuliza akili, upatie ma MCA pesa, watengenezea wananchi kazi yao. Ikifika 2027 tuko na nyinyi, hatuwezi tukakuachilia.
Majina naitwa Anthony Mwenda, mkaaji wa Wabera Ward, kaunti ya Isiolo. Siku ya leo tumekuja kukashifu vikali aspirant fulani ambaye anatumia vijana ili aweze kushambulia Mheshimiwa Kiambi. Watu wa Mwangaza, so Mwangaza kabisa, sisi tunaelewa umuhimu wa Kiambi ni kazi gani. Kwa sababu ile kesi ilikuwa huko Mwangaza, Kiambi ameshughulika na governor mpaka kesi ikaisha. Wewe aspirant ambaye unatumika kupiga Mheshimiwa Kiambi, ulikuwa wapi?
Makofi.
Ulikuwa wapi Kiambi akipiganiana vita huku ya hii plot, wewe ulikuwa wapi? Wewe kitu wa kwanza, wewe ni mkaaji wa maili tatu. Wewe si mkaaji wa Wabera, una plot Wabera na sisi hatuwezi kubali utumie vijana wetu wadogo kuwapatia vileo ili waweze kushambulia Mheshimiwa Kiambi. Mheshimiwa Kiambi ni tu. Mheshimiwa Kiambi ni tu. Mheshimiwa Kiambi, na wewe tunakuambia usitishwe. Sisi tuko na wewe bumper to bumper.
Yes.
Tumekushika na usitishwe na mtu yoyote. Hii mambo kidogo wewe tuachie sisi. Sisi tutadili na wao. Wewe fanya kazi kwa watu wa Wabera. Hiyo mambo ingine ni pole pole.
Majina ninaitwa Spora Karei. Ile kitu ningeweza kusema kwa wale wanakuja kupika MCA wetu ni wa kutoka ukweli Meru. Hata tulisikia hiyo mambo tukastuka juu si wenyeji wa Mwangaza. Hiyo kitu imetuudhi sana na tumesikia vibaya. MCA wetu Kiambi ametushikilia kutoka kitambo mpaka saa hii, hakuna kitu tumemuita tukiwa watu wa Mwangaza akatai kutuitika. Kama ni watoto amesomesha watoto wengi, hata wale hawana nguvu Kuna wale amepea bursary, kuna wale hata wamemaliza na kila kitu amekuwa kipaumbele. Hata hospitali nyingine inafanya Mwangaza ni hiyo Kiambi tu, na hata county watu wengi wameajiriwa kupitia huu Kiambi. Tufurahisha juu hii kesi ilikuwa muhimu, tumejenga hapa, tuko na watoto, tumezaliwa hapa, lakini ulisimama na ukafanya hii kesi ikaisha. Kutoka ile ilikuwa Nanyuki ulisimama, kutoka hii ya koti ya Isiolo ulisimama. Sasa watu wanaenda wakiharibu gavana wakisema ni mbaya. Sisi tumejua umetutendea kazi na tunajua saa hii umepumzika, sasa hauna mambo mingi kwa kichwa. Sasa simama msimamo, utoe pesa, watu waanze kufanyiwa maendeleo. Watu wanapika wa viongozi wakisema hawafanyi kazi na hawana maendeleo. Tunajua wakati unjaisha 2027 kabla ifike, muwe mmeonyesha watu maendeleo yenu. Saa hii usiwe mtu wa kuenda kuenda kuenda, kaa karibu na wananchi, uwaongeleshe, uwatendee mazuri. Tuko na wewe mbamba kwa mbamba, hata 2027 tuko na wewe. Gavana wetu ni tuta, MC wetu ni tuta.
Vijana power! Wamama oye! Wazee eh! Sisi kama jamii ya Mwangaza tumekuja leo kwa press ya Wabera Ward. Tunataka kukashifu sana wazee na vijana ambao wanatumika na aspirants ambao wanapinga Mheshimiwa Kiambi. Hatukatai hakuna mheshimiwa huwa hapingwi, lakini iko hivi. Wewe unaenda unabugia watoto wa wenyewe vileo huko, wanakuja kutukana mheshimiwa. Hatutakubali hiyo. Mheshimiwa wetu tunamheshimu, tumempitisha na kura zetu. Sisi ndio tunajua uchungu yake na tunajua tulimweka hapo kwa nini. Wengine wanasema ati mheshimiwa ni mzee. Hiyo akili ya uzee sisi ndio tunataka. Hiyo ndio imeishi tumetusimamia sisi. Tu ameitisha ametupigania sisi. Hii mashamba yote ingekuwa ilienda kitambo. Tumeishi hapa tunanyang'anywa na mataikun kutoka mbali. Kiambi anasimama mpaka na shilingi yake ya mfuko yake. Anatetea watu wa jamii yangu. Hatutasimama leo hii sisi kama vijana ati watu kutoka sijui Ngondone sijui wapi wanakuja kumtusi sisi tukiona. Hiyo naye hatutakubali. Kama unataka kura huku, kuja tuuzia sera zako na heshima, tutakujua we ni nani. Lakini si ukuja tuharibie mheshimiwa wetu kwanza, uko unatuonesha wewe ni malaika. Eri shetani yenye tunajua.